Alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, ni siku nyingine tena tumekutana katika kipindi Fikhi kwa yaliyojitokeza. Mtazamaji wa Africa TV Swahili, utakumbuka katika vipindi vyote vilivyopita umeweza kujuza kwamba kuna mambo mengi sana yanajitokeza. Mimi ni Ibrahim Musa Yulad, ukipenda niite mzee wa utumishi, niko na Sheikh Abu Hamza. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu sana Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Mara tu baada ya kuweza kumsalimia mtazamaji na mimi kuitikia kwa niaba yake, katika vipindi vilivyopita tuliweza kuangazia mengi sana ambayo tukisema tuyafanyie mrejesho basi kipindi chote hiki kitakuwa ni marudio ya yale yaliyopita.
Kitakuwa ni marudio.
Labda leo hii nini zaidi ambacho mtazamaji ategee masikio hivi sasa?
Turudie ile kusafisha nguo kwa kutumia mvuke, na tukaonesha kwamba wanazuoni wamezungumza vipi juu ya masala yale na kwamba haya ni masala mapya ambayo yamejitokeza.
Naam. Naam.
Pia kuna masala ya kitu ambacho watu wote wanakitumia kila siku. Kuna perfume hii ambayo watu wanapuliza.
Naam. Naam.
Katika mkusanyiko wa hizi perfume utaona kuwa hutajwa kuna alcoholic ndani yake, yani kuna percentage fulani ya alcohol inaingizwa katika perfume hizi, na hii ilianzia kutokea mwaka 1990
Naam. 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 Oh.
ndipo ilipoanza kutumika.
Naam.
Kwa hivyo tukitizama
Naam.
wataalamu, baadhi ya wataalamu wa Kiislamu waona ukitumia perfume ile
Mm.
utakuwa umenajisisha nguo zako, kwa sababu wao waona kwamba perfume ile haifai kutumiwa kwa sababu ina najisi na alcohol ndani yake.
Mm.
Lakini kauli ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, ambaye pia na Said Sabiq pia amemfuata katika kauli hii, ni kwamba perfume ile
Naam. Mm. Mm.
unafaa kuitumia kwa sababu ile alcohol yenyewe imekatazwa mtu kunwa, kunwa ni haramu, lakini hakuna ushahidi wa kuonesha kwamba ile mada yenyewe ambayo ni chemical sasa hivi, kwamba mada yenyewe ukiigusa hivi kama umegusa najisi, hamna pahali hata pamoja, hakuna mtu anaweza kutoa ushahidi.
Kunywa. Mm.
Na sisi tunasema kwamba dini yetu sio dini ya mtu akasema ni, lakini kuna watu wamekuwa na tashaddud kwamba akiona ile alcohol inao, ile perfume inao alcoholic, basi kwamba hiyo hatuwezi kuitumia, hii ni haramu kutumia.
Naam. Yeah, naam.
Asahau wakati anaposema ni haramu, atakana alete ushahidi wa lile analolisema.
Mm. Naam. Ushahidi.
Kwa hivyo ile alcohol yenyewe ni haramu kuinwa, lakini je, ukiigusa itabidi uende ukaoshe mkono?
Kuinywa.
Ipo pahali wale wengine wanyama waliotajwa kwenye nini, mbwa na nguruwe, wale wametajwa katika kwa nasi za hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hii alcohol haikutajwa, hamna pahali pametajwa.
Naam.
Lakini ujasiri wa kuja kueleza haya sasa, kuwakosoa wale ambao wanaona kwamba perfume ambayo ina alcohol haifai kutumia.
Mm. Haifai. Naam.
Ujasiri huu umekosekana pia kwa watu, kwamba ukizungumza sasa mtu anakutizama wewe kwa mtizamo. Lakini sasa tukiangalia kutoka 1690 ni miaka mingapi hiyo ambayo imepita?
1690. Naam. Mingi sana imepita.
Sasa muda wote hao watu wanatumia hizi perfume.
Naam.
Sasa tukisema hukumu yake kwamba ni haramu kuzitumia perfume hizi, ni kwamba tumeleta shida kwa binadamu kwanza, na wale waliotangulia wote wale swala zao pia zitakuwa
Naam. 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 Zina pungufu ndani yake.
zina upungufu. Kwa hivyo ile taisiri tuliyoisema mwanzo, kama wakumbuka ile kaida tuliyoisema kwamba yasiru wala tuasiru, inakuja hapa.
Itakuwa naam. Hapa kuja.
Mbali na kwamba hapa pia kuna Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, na ni mwanachuoni ambaye amtegemewa katika wanazuoni wa zama hizi, ambaye yeye pia Aona la, unaweza kuitumia perfume ile wala haina unajisi wowote, kwa sababu kuharamishwa kwa kitu kwamba hakifai kutumika haimaanishi kwamba kile kitu ni najisi.
Naam. Naam. Wote. Mm.
Kuharamishwa kwa kitu kwamba hiki kitu hakifai kutumika haimaanishi kwamba kitu kile ni najisi.
Kutumika ni najisi.
Na mifano hiyo ipo mingi tu ya vitu ambavyo ni haramu kuvitumia, lakini haimaanishi kwamba kitu kile ni najisi.
Naam. Najisi.
Kwa hivyo sisi katika kutizama yale mambo ambayo yanajitokeza katika jamii zetu, lazima tuwe na mtizamo mzuri wa kulitizama lile jambo na kuliangalia wakati tukichukua msimamo wa mikali katika masala haya, ni shida gani tutakaowaletea binadamu katika maisha.
Mm. Naam. Naam.
Sababu tukisema hizi perfume zote leo hazifai kutumika, tutakuwa tumewaletea shida binadamu.
Lakini shekhe, turejee upande mwingine, labda hizi perfume hatuoni kama zinaweza kuleta tashwishi fulani.
La,
Tusiguse janibi ya wanawake ambao nilipenda baadaye uje kuitolea ufafanuzi yakinifu.
la,
Tuje kwa wanaume na wanaume, hatuoni kama
wajua sisi tunazungumza tunajua kwamba mwanamke hafai akajiperfume kisha akatoka nje.
Naam.
Idha ta'attarat almar'atu
Naam.
fakharajat min baitiha, kisha anapotoka huko nje, ili kusudio lake, lengo lake ni kuwasikizisha ile watu ule zile harufu mzuri na nini.
Naam.
Haya masala mengine tofauti na masala ambayo sisi tunazungumzia.
Tofauti tuko nayo hapa,
Sisi tunaizungumzia perfume yenyewe kui-apply, mtu kuweka kwenye au uko ndani ya nyumba ukajitia kisha ukataka kuswali, itakuwa hukumu yake vipi?
perfume kama perfume kwenye nguo yake. Sawa sawa.
Hatuzungumzii masala ya mwanamke ajitie manukato kisha atoke nje.
Naam. Nje.
Mwanamke kujitia manukato akatoka nje akaenda akasikizisha harufu zake watu wa nje, haya ni masala mengine katika masala ambayo yatakana mwanamke wa Kiislamu anayemwogopa Mwenyezi Mungu asijipambe ila kumpambia mumewe, sio kujipamba.
Mm.
Anajipamba kwenda maharusini, hata mume mwenyewe akija kumwona njiani hamtambui kwamba huyu ni mke wake. Na siku zote akiwa huko ndani ya nyumba unaona sijui kama amekaa kama yule yaya wa kufanya
Naam. Kazi ndani.
kazi ndani ya nyumba. Unajua haya ni makosa na haya ni masala tutakuja kuyazungumzia kwenye mfululizo wake peke yake, matatizo ya kifamilia, namna ya watu wanavyoishi na wanavyotakikana.
Mm.
Na ingawa sasa hivi kumejitokeza makundi ya watu ambao wanayazungumza masala haya kwa paruanja za kupita mipaka pia.
Mm. Do.
Yani haya masala pia sasa imekuwa na matatizo mengine. Yani kumekuja watu wazungumza mambo ya matangamano ya kijamii na wanasahau adabu za Kiislamu.
Mm. Do.
Yani wanazungumza mambo wanasahau kwamba kuna watoto wanasikiliza maneno kama yale, kuna watu wakitizama hivi vipindi pamoja na watoto wao.
Mm. Naam.
Kwa hivyo sisi lazima tuchunge wakati tunapozungumza kila kitu, mipaka ya kisharia katika kila jambo, sababu sisi ni umma ambao tumejengwa katika misingi ya akhlaki njema.
Mm. Naam.
Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema miongoni mwa risala yake amekuja kukamilisha akhlaki njema.
Njema.
Kwa hivyo sisi sio tuzungumze mambo tujisahau kwamba sisi ni watu ambao tuna mipaka yetu tunapozungumza, tunapoeleza jambo kuna mipaka.
Naam. Naam.
Sio kuzungumza tu mambo pasina kusahau kwamba wale wanaotusikiliza, wale wanaotizama hivi vipindi ni watu wenye tabaka, ni tabaka tofauti tofauti, kuna na watoto wadogo na nini.
Naam. Tofauti.
La, sisi kila jambo tunalolifanya lazima tuchunge mipaka ya Mwenyezi Mungu. Tilka hududullah fala tahtaduha, kuna mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumuogope Mwenyezi Mungu, tusiruke mipaka ya Mwenyezi Mungu. Lakini jambo ambalo ni muhimu ni kwamba tusiache, tusiogope kueleza la sawa, kwa sababu Ya kuwepo watu wenye misimamo fulani ambayo wamechukua misimamo wenyewe tu, wameamua kuchukua misimamo mikali katika jambo ambalo sio sawa.
Naam. Naam. Yes.
Nafikiri hili takaliwe wazi kabisa.
Naam, shukran sana Sheikh Abu Hamza.
Naam.
Mtazamaji wa Africa TV Swahili, kipindi wani ni Fikhi kwa yaliyojitokeza. Tunaenda sanjari kabisa na mambo ambayo yako dhahiri zama hizi, na hata wewe upiti hatua mbili tatu, ama hata katika swala yako pembeni, lazima utasikia mtu ana perfume yake ikiwa inanukia vizuri kabisa. Bila shaka utakuwa ni mwenye kupata ufafanuzi vizuri kabisa kutoka kwa Sheikh Abu Hamza ambaye tuko naye sasa wakati huu, ambaye tuko katika kipengele hicho hicho ambacho anaelezea kunako manukato haya ambayo yanadhihiri huku tukiwa katika visimamo vya swala.
Naam.
Sheikh Abu Hamza, muda unazidi kuyoyoma sana. Sasa sijui kuna maelezo gani zaidi ambayo unataka kuyaweka katika kipengele.
Mimi nataka watu wasiwe na wasiwasi katika kuchukua hukumu za kisawa, kwa sababu pengine kuona watu wengi wanasema hivi au watu wengi wanalikubali hili au wanalikataa, watafute sawa.
Naam.
Iwe sisi fikra yetu ni kutafuta sawa ipo wapi katika masala haya, sio nani alisema au nani anasimama msimamo huu.
Naam.
Tuangalie sawa ipo wapi. Pale ilipo sawa tufuate ile sawa.
Sawa.
Kwa shida tulionayo sisi mara nyingi katika masaili haya ya tashria, huwa tukiwa na misimamo mikali pahali ambapo si sawa kuwa na misimamo kama ile, na pahali pana wengine wanalegeza kamba sana wakati ambapo sio.
Naam.
Sisi ni ummatun wasat, ummatun wasata ni umma wakati, umma wakati katika kila jambo letu.
Naam. Naam.
Tunalo likataa, tunalikataa kwa msimamo wakati, tunaloliunga tunaliunga kwa msimamo wakati, na tunaloliunga sisi au tunalolikataa tunategemea dalili, dalili ya semaji au nani mwenye nguvu katika kauli mbili. Tunalifuata lile ambalo lina nguvu katika dalili, si kutaka kusahilisha tu, bali ni kuangalia dalili yenyewe, kwa sababu hapa hamna dalili kwa watu ambao wanalikataa hili jambo na kusema kwamba perfume yenye alcohol haifai kutumia kwa sababu ina alcohol.
Dalili. Naam. Haifai kutumia,
Ile alcohol umekatazwa kuinwa, lakini hakuna pahali kwamba, na ile percentage inayoingizwa pale ni percentage ya kwa sababu kuhifadhi zile mada ambazo zimekusanywa.
lakini sio kuitumia katika mazingira ya perfume. Naam.
Hii imeingizwa pale kama mada ya kuhifadhi
Iendelee kubaki na ubora wake wala isiathirike.
ya ubora wake, yani kubakisha ule ubora, lakini haina lengo lolote lingine.
Naam. Naam. Shukran sana Sheikh Abu Hamza, naomba tuende mapumziko kidogo na tukirejea tutaweza kumaliza nguo iliyobakia.
Sawa.
Mtazamaji wa Africa TV Swahili, tupate mapumziko mafupi na kisha baada ya mapumziko tutaweza kurejea panapo majaliwa Mwenyezi Mungu Subhanahu.